Joel_Nanauka aliwahi kusema kuwa ukiona unafanya leo mambo ya jana, jua hata kesho itakuwa kama leo. Pia aliwahi kusema kuwa ukiifahamu kesho yako utajua ni mambo gani ufanye leo. Zifuatazo ni njia tano rahisi za kuyasogelea mafanikio. Kutoka katika misingi na nukuu zote za Joel_Nanauka, ni njia tano rahisi za kuyasogelea mafanikio ambazo Joel_Nanauka kama mtu ambaye watu wengi wanamfuatilia kujua mambo yake anayoyafanya, kujua elimu anayoitoa kuhusu mafanikio na kusogelea mafanikio, pia ameweza kuainisha haya masuala ambayo nitakutajia hapa. Naam, ya kwanza, Joel_Nanauka alisema ukitaka kuyasogelea mafanikio yako, andika malengo na mawazo ulionayo. Yaani yaandike malengo na mawazo ulionayo. Kitendo cha kuyaandika malengo na mawazo yako itakufanyia urahisi wa kuyafikia na kuyatimiza, kwani ni rahisi kukumbuka ulichokiandika kuliko ulichokifikiria tu. Kwa namba moja, andika malengo na mawazo ulionayo. Lakini pia namba mbili, Joel_Nanauka anasema kuwa andika sababu za kwa nini unataka kuyafikia malengo yako. Andika sababu za kwa nini unataka kuyafikia malengo yako. Hapa unganisha kwa kina matokeo asi, negative consequences, pale ambapo utofikia malengo yako. Yaani usipofanya kile ambacho wewe umepanga kukifanya, ni mambo gani atakayokupata au ni shida gani atakayokupata, ni changamoto gani utakayokutana nazo. Lakini pia zitaje faida au matokeo chanya pindi utakapotimiza malengo ulioandika. Yaani andika zile faida utakazozipata pale utakapoamua kuyatimiza yale yote ambayo wewe umeyaweka kama malengo, kwamba ni mawazo ulionayo na ni malengo kwamba ukiyatimiza utapata faida fulani. Lakini namba tatu alizungumzia kuwa tambua unataka kutimiza malengo yako kwa ajili ya nini na kwa ajili ya nani. Hapa alijaribu kuweka vizuri kwamba inabidi utambue kwamba unafanya kazi kwa bidii, kwa kujinyima, kwa kufanya. Je, unamfanyia nani? Unafanya kwa ajili ya familia? Unafanya kwa ajili ya furaha yako binafsi? Unafanya kwa ajili ya ndugu? Au unafanya kwa ajili ya marafiki? Ukiyatambua hayo, hicho ndicho kitakupa pressure ya kuzidi kusonga mbele na kufanya vitu vikubwa ambavyo wewe mwenyewe unaamini na kufikia ndoto zako, kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi lakini hajui anafanya kwa ajili ya nini. What the purpose of doing your work? Kwa hiyo inabidi utambue hilo. Tambua kusudi la kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi unaifanya kwa kusudi lipi? Kwa kusudi gani? Hapo ndipo utakapokuwa na uwezo wa kuisogelea mafanikio. Namba 4, lisha ubongo wako chakula cha mafanikio kila mara. Utaulishaje ubongo chakula cha mafanikio? Ni katika namna ya Joel_Nanauka anasema ni katika kusoma vitabu. Soma vitabu vingi vinavyohusu masuala ya mafanikio, utakuwa unaulisha ubongo wako chakula cha mafanikio. Pia sikiliza audio, zile sauti ambazo kuna maelekezo kama hii hapo unayosikiliza muda huu hapa, kwamba ni sauti inayokuinspire wewe, inayokusogeza karibu na mafanikio. Pia unaweza ukaangalia video, unaweza ukasikiliza hata nyimbo zinazohamasisha. Kuna watu watengeneza nyimbo fulani hivi zinahamasisha watu kufikia mafanikio, na kila kitu kingine kinachokupa motisha ya kusonga mbele, inabidi ufanye hivyo ili iweze kukusaidia. Lakini namba 5 ambayo ndo ya mwisho, kwamba jione na ujihisi umefanikiwa. Yaani kuwa na hiyo hisia, kuwa na hisia na maono ya kwamba umefanikiwa. Anza kuyaishi hayo maisha. Yaani anza kuishi maisha ya umefanikiwa, maisha umefikia ndoto zako. Yaani tengeneza mazingira ya wewe kujisikia kama tayari umetimiza malengo yako. Kuwa na hisia hizo, afu hakikisha inatokea kweli, kwani hiyo itakujengea nidhamu. Yaani ukianza kuyaishi yale maisha, ukaanza kuhisi, ukaanza kuwa na hisia juu ya yale mafanikio, unajihisi kama umetimiza ndoto zako, utakuwa na hisia fulani hivi ambayo itakusababisha wewe nidhamu, ambayo hiyo nidhamu ndio itakayokusogeza wewe karibu na mafanikio. Maana tunasema kwamba nidhamu ya mafanikio itakuminya wewe ili uweze kuenea kwenye ndoto yako. Ni ushauri aliotoa Joel_Nanauka, ambapo ni njia tano rahisi za kuyasogelea mafanikio, ambapo namba 1 ni kuandika malengo na mawazo ulionayo, yaandike sehemu. Alafu namba 2, andika sababu za kwa nini unataka kufikia malengo yako. Namba 3, tambua unataka kutimiza malengo yako kwa ajili ya nini na kwa ajili ya nani. Yaani tambua kusudi la kutimiza malengo yako. Ukitimiza malengo yako, kusudi lako ni lipi? Kusudi la kwanza ni lipi? Ni furaha yako, ni familia, ni ndugu, ni marafiki. Unafanya yote upate pesa. Pesa kusudi lake ni nini?
Halafu namba 4, lisha ubongo wako chakula cha mafanikio kila mara, maana unaweza ukayafanya mengine lakini ukakuta maneno ya watu yanakuvuruga. Sikiliza vitu ambavyo vishaandaliwa tayari, ambavyo havina ushauri ndani yake wa kukuvuruga, vina ushauri wa kukusogeza mbele. Ukiona linakuvuruga achana nalo. Namba 5 alisema jione na jihisi umefanikiwa. Tengeneza mazingira ya kujihisi kama tayari umefikia malengo yako na kuwa na hisia hizo ambazo zitakujengea nidhamu, ambayo nidhamu hiyo itakuminya wewe ili uweze kuenea kwenye ndoto ya maisha yako. Ni ushauri kutoka kwa Joel Arthur Nanauka na nimekufikishia hapa ili uweze kuendelea kujifunza zaidi. Unaweza kumtafuta Joel Nanauka katika mitandao yake, Instagram kwa Joel Nanauka, YouTube kwa Joel Nanauka na sehemu nyingine nyingine nyingi. Ila usikose kufuatilia taarifa zake, maana ni mtu ambaye amejipanga kufundisha vijana na amejitoa kuhakikisha kwamba vijana wanatoka katika maisha. Ijapo changamoto hazikosi, wapo wanaombedha, wanaofanyaje, lakini ninaamini kitu anachokifanya ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa. Endelea kubaki na sisi, subscribe kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii hapa ili uendelee kupata video nzuri zitakazobadilisha maisha yako kama hii. And this is how we make it happen great. Now I sign out.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.